Je, ni sawa kwa binti au mwanamke au mdada kwenda kumweleza mwanaume hisia zake? Yani
Aha. Ndugu mtazamaji, hali ni tete mpaka natoka mitamboni. Hali ni tete mpaka natoka mitamboni, ndugu mtazamaji. Lakini kwako, woman of God, tueleze kinagaubaga.
Bwana Yesu asifiwe. Swali alilouliza ni swali ambalo linakuaga linaulizwa mara nyingi, lakini jibu lake halina tofauti. Nitalijibu na uhalisia ambao nimeujua kwa mmojawapo kati ya marafiki zangu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ameuliza kama binti akimwelewa mkaka anaweza kwenda kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Tamaduni zetu na uhalisia wa kwetu inaonekanaga kama kaka ndo anatakiwa aseme. Aliye wa kwako anaielewa lugha yako. Nina rafiki yangu mmoja ambaye ni wa karibu sana, aliniambia siku moja, "Margaret, nimepata mchumba nataka kuolewa." Nikamwambia hongera, ni jambo jema. Akaniambia lakini nataka nikutambulishe pia umjue kama rafiki. Yule kaka nilivyotambulishwa, tukasalimiana vizuri, nikaona ni mtu ambaye alikuwa amekaa zake tu kimya, haongei. Bwana Yesu asifiwe. Yaani za saa hizi salama alipomaliza amekaa kimya. Baadaye nikamgeukia rafiki yangu nikamwambia, huyu jamaa wako haongei kitu, shemeji hana maneno mengi. Akaniambia shemeji hana maneno mengi.